Kelebe.
Inos.
I am a
Haya ndo mabadiliko ambayo watu wengi tulikuwa tunahitaji kuyaona kwa RAYVANNY Vanny Boy. Bana, mzigo unaitwa Kelebe. Design fulani kama hali ya hewa imechafuka hivi baada ya video ya ngoma hiyo kutoka rasmi siku ya leo, tarehe 14 ya mwezi Mei, mwaka huu 2021. Bonge moja la kichupa, bonge moja la ngoma. Ngoma hii inapatikana kwenye album ya RAYVANNY inayoitwa Sound from Africa na ni track nambari 4 kwenye albamu hiyo, kifupi unaweza kuita SFA. Bonge moja la ngoma. Ni ngoma fulani ambayo ina vibe kweli kweli, ni ngoma la kuchezeka likipigwa mahali, hata kama wewe ni heta lazima utikise hata kashingo, kama sio shingo basi utatikisa hata unywele. Ni ngoma ambayo ikipigwa mahali huwezi kukaa mahali ambapo upo, lazima uinuke kidogo ucheze. Nimependa sana audio, nilipenda sana audio cause ndo ilianza kutoka, lakini video nimeipenda zaidi na zaidi na zaidi, na video nadhani imewafanya watu wengi kuzidi kuipenda hiyo ngoma kuliko hata audio ilivyotoka hapo awali. Video imewakosha watu wengi sana sana tena sana. Baada ya kuambiwa kwamba video ya ngoma ya Kelebe ndo itafuata, nikawa najiuliza jamani, RAYVANNY namjua kabisa ni mtu ambaye kidogo waga hapendi sana kucheza na analijua vizuri balaa la INNOSS'B. Ni mtu ambaye kwenye upande wa kucheza nadhani watu wengi mnalifahamu vizuri balaa lake. So nikawa najiuliza hiyo video itakuwa ya namna gani? RAYVANNY atabaki amesimama alafu INNOSS'B atacheza, au INNOSS'B itabidi adapt kutokucheza kama RAYVANNY wakati ngoma ni ya kuchezeka? Lakini baada ya kuwaza kaona kabisa hii ngoma ni ya kuchezeka, so RAYVANNY inabidi abadilike au mundani na pia aonyeshe uwezo wa kucheza, na ndo kitu ambacho nimekiona ndani ya kichupa hicho. RAYVANNY amegeuka kuwa MICHAEL JACKSON kwa muda, ameadapt na kuendana na wimbo ulivyokuwa unataka. INNOSS'B amecheza kweli kweli humo ndani na RAYVANNY kacheza kweli kweli humo ndani. Nilijua fika kama ngoma itabidi wacheze wote, basi RAYVANNY atapotezwa kweli kweli na atafichwa kwa pani, lakini naomba tuongee tu kweli, RAYVANNY hajafichwa sana kwenye kucheza, japo INNOSS'B ana uwezo mkubwa sana wa kucheza. Kuna mahali amecheza kama MICHAEL JACKSON, hebu tazama hapa, amecheza kama MICHAEL JACKSON fulani hivi, nikazidi kujipa imani kwamba huyu kijana sasa moto wake unaanza kuonekana. So kwa wale ambao walikuwa wanahisi pengine RAYVANNY hawezi au hajui kabisa kucheza, inabidi mjue kwamba pengine alikuwaga hajaamua kucheza na tayari anaanza kuonyesha makucha yake taratibu. Kuna baadhi ya watu wanajiuliza, jamani, aina hii ya muziki ni muziki gani? Mbona hatujawahi kabisa kuuona? Kwa wale ambao pengine hamfahamu vizuri, INNOSS'B ni msanii ambaye ameleta kaina kake ka muziki, ameka introduce huko DR Congo, lakini pia hapa East Africa na Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla. Muziki unaitwa Afro Congo. Ameunganisha aina mbalimbali za muziki. Unajua kule Congo wasanii wengi wakubwa na waliozoeleka walikuwa wanaimba sukusi, wasipoimba sukusi basi wanaimba kwasa kwasa, wengine walikuwa wanaimba ndombolo, lakini rumba ndo mziki wao asilia. Sasa INNOSS'B akaja na kaina kake ka muziki, akaunganisha mziki ule wa sukusi pamoja na Afrobeats, akapata ladha fulani hivi ya kipekee na ya kitofauti iliyowafanya wa Congo wazidi kumpenda zaidi na zaidi na zaidi. Ndio mwanamuziki ambaye naweza kusema kwa sasa anafanya vizuri huko DR Congo, ukiwatoa wale ma legend kama kina Koffi Olomide ambao wao wanaimba sukusi, kina Awilo Longomba pia wanaimba sukusi, lakini yeye alikuja na kaina kake ka muziki akaunganisha Afrobeats, muziki kutoka hapa barani Afrika, lakini pia muziki kutokea huko DR Congo sukusi ambao watu wengi wameuzoea, akapata hii aina ya muziki yeye aliyoupa jina la Afro Congo. Ni aina fulani ya muziki ambao nadhani watu wengi wanaupenda sana. Ukijaribu kuangalia ngoma zake za nyuma, ngoma kama Yope, Yope Remix, ukijaribu kuangalia ngoma kama Meme pamoja na hii pia, ukijaribu kuisikiliza vizuri, na aina hiyo hiyo ya muziki ambayo tunaita Afro Congo. Hii Kelebe, bonge moja la ngoma. Nimependa kuanzia audio, nilipenda tangu ilivyotoka, lakini kawa nasubiria nione matusi ya kwenye video yatakuwaje. Jamani, video ni kichupa na nusu. Video imeongozwa na director Kenny as normal as usual, chini ya Zoom Extra, bonge moja la kichupa. Ni kichupa fulani hivi cha kutishatisha. Mwanzoni kabisa wanaanza wakiwa kwenye sehemu fulani hivi kama jangwa, RAYVANNY akiwa amevalia mavazi hayo pamoja na INNOSS'B na wanacheza kweli kweli. RAYVANNY Pamoja na INNOSS'B wote wawili. Nilikuwa najua huenda INNOSS'B anaweza kucheza mwenyewe cause RAYVANNY ni mzembe, lakini RAYVANNY hajakubali, hawajataka kabisa kukalishwa kwenye upande wa kucheza ndani ya hii ngoma. Jaribu kuangalia zile moves za RAYVANNY pamoja na INNOSS'B. Nipende kuchukua nafasi hii kumpongeza mbunifu wa hizo style. Amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha video hii inapendeza na imependezeshwa zaidi na staili hizo za kucheza. Kuna mahali RAYVANNY akaswitch akacheza ki MICHAEL JACKSON fulani hivi wakati pati yake au verse yake ndani ya ngoma ilipokuwa inataka kuingia kama unavyoona. Nimependa staili zote jamani. Aya magelebe, aya magelebe. Mbali na hizo moves au styles, nimependa pia dressing codes RAYVANNY pamoja na INNOSS'B wote wamependeza. Mbunifu wa mavazi amefanya kazi kubwa sana, lakini pia nimependa location, set zote zimekaa utamu, zile za indoor pamoja na za outdoor. Nipende kuchukua nafasi hii kumpongeza pia mtu ambaye alikuwa anahusika kwenye upande wa location, lakini pia ubunifu ni wa hali ya juu. Nimependa sana ubunifu wa hiyo video, imetulia, rangi yake pia ni nzuri. Wamechagua rangi ambayo kidogo hazijazoeleka, rangi fulani hivi ambayo unaweza kuitazama na usiumie macho, ukaitazama leo, kesho ukairudia tena hata mara 50 na usiichoke hiyo video. So nimependa almost kila kitu, japo kuna mapungufu ya hapa na pale, as you know, hakuna kitu ambacho kinafanyika na kikakamilika kwa 100% bila kuwepo kwa mapungufu ya hapa na pale. So nimependa vitu vingi sana ndani ya video hiyo ya Kelebe ya kwake RAYVANNY akiwa na INNOSS'B. Naweza kusema speed ya ngoma hii imewashtua watu wengi cause ndani ya lisali moja tu huwezi amini mzigo huo umeingia kwenye trending kwenye mtandao wa YouTube ndani ya lisali moja peke yake, lakini pia video ya ngoma hiyo ikavukisha watazamaji zaidi ya 100,000, kitu ambacho nadhani hatujakizoea. Hebu tusubirie tuone itafikisha watazamaji milioni 1 ndani ya muda gani, lakini spidi yake sio ya kawaida kabisa, bila kiki, bila nini, bila tensions hapa na pale, lakini naona watu wametokea kuipenda na kuipokea kwa mikono miwili video ya ngoma hiyo ya Kelebe kutoka kwa RAYVANNY, Vanny Boy akiwa na mkali kutoka huko DR Congo, namzungumzia INNOSS'B. Naomba nisome maoni ya watu wawili watatu nione wao wamepokeaje video ya ngoma hiyo. Naomba tuanze na huyu anaitwa Dogo Chari, alisema kwamba Kelebe ni moto sana, Kenya tumefurahi sana kuona hii video. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba oya Vani huyu aisee, moto wake sio wa kawaida. Anaitwa Joyce Wanjiru, alikuja na kusema kwamba mziki umeenda shule huu, nimependa sana hizo moves, ni za on another level, mob love from Kenya. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba hawa watoto wangu INNOSS'B na Vanny Boy wameua sana humu ndani. Anaitwa Oi ni nani huyu? Anasema kwamba Chi Vanny Boy nakubali sana kaka, appreciate Big Chui, umeua sana humu ndani. Anaitwa nani huyu? Christine Davidson anasema kwamba imenikumbusha MICHAEL JACKSON, may his soul continue resting in peace, kwamba hizo moves zimemkumbusha enzi zile za MICHAEL JACKSON pamoja na uvaaji huo. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba moto wanangu, hii ngoma ni moto, kama umelielewa ili goma hebu piga like hapa, asante sana Vanny Boy next level. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba du hehe, kale ka wimbo kachafu kaje hapa jamani, amerusha jebari huyo. Anaitwa Action anasema kwamba kama umerudia kuangalia mara mbili mbili hebu gonga like hapa. Anaitwa Sam anasema kwamba Vanny Boy ngoma ni kali sana. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba ma kweli wewe ni fundi da. Naona watu wengi jamani, hii ngoma imewakosha. Anaitwa Hiral Mrema anasema kwamba mziki mzuri, good music, haya tuwekeni rekodi ya kufikisha 1 million ndani ya siku moja, Wasafi for life. Naona watu wengi jamani, wameipenda video ya ngoma hii na wameipokea kwa mikono miwili. Maoni yako sasa ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.